Uwezo wa kukuelewa, uwezo wa kujua unaposema nasi, uwezo wa kuyaona mapenzi yako na kuweza kuona makusudio yako kwa ajili yetu katika mwaka ambao tunauandaa sasa kwa maombi. Ni maombi yangu ya kwamba hata jioni leo tena unijalie kusema na mapenzi yako, unitilie neno la moyoni mwako ambao nataka kushirikiana pamoja na ndugu zangu katika kanisa, naweza kutujenga na kutusaidia kuweza kutazama mwaka katika jicho la kimungu na katika mtazamo kutoka kwako. Baba, nasema asante, ninakushukuru katika jina la Yesu, amen. Naomba nisome Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 36 mpaka 41. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kuendelea kukumbusha kwamba maombi yetu yamesimama juu ya dhima au juu ya neno kuu ambalo linatueleza kuhusu namna tunavyopaswa kumwanzia Mungu katika ukuu wake. Haleluya. Imani ambayo ni imani isiyotetereka wala kusahau ukuu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni katika kuona ukuu wa Mungu na kupokea moyoni mwako, katika fikira zako, ndani ya utu wako wote, kumwona Mungu kwamba ni mkuu, ndipo Mungu ambapo anakufurahia na kukuthibitishia kwamba hakuna kumbe jambo asiloliweza. Ujumbe huo upo katika kitabu cha Nahumu sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 ndio tuliosoma, mstari wa ufunguzi yenye ujumbe wa mwezi mzima wa maombi, lakini hasa hasa mstari wa 9 unaosema unawaza nini juu ya Bwana. Wakati huo nchi ina changamoto kubwa ya watu wanaoitwa Waashuru. Waashuru wamekuwa tatizo kwa nchi, ni tatizo, ni mlima. Watu wameshaona kwamba maisha ndio hayo, hakuna namna yanaweza kubadilika. Mungu anataka akomeshe mateso ya Waashuru. Anaanza kuwatumia nabii kuwauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye Bwana atakomesha mateso, wala hayatarudi mara ya pili. Haleluya! Na ndio ujumbe wetu wa mwezi huu na mwaka huu wa maombi. Bwana atakomesha mateso, wala Hayatarudi mara ya pili. Lakini wewe unawaza nini juu ya Bwana? Unamtazamaje Mungu? Unamweka grade gani Mungu? Unamweka nafasi gani Mungu? Ndio jambo alikuwa anawauliza wakati wana nafsi zimechoka, zimeinama, zimekata tamaa, hazioni mbele, wanaona giza, hakuna future. Kongwa la Waashuru liko juu ya mabega yao. Haleluya! Mfalme wa Ninawi amewazidi nguvu sana. Mungu katikati ya mazingira hayo anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye Bwana atakomesha mateso na wala hayatarudi tena mara ya pili. Haleluya, haleluya. Kwa leo tumesema na jana tunaomba maombi yanayotaka kugeuza dhoruba kuwa amani.
Amen.
Haleluya. Jana tukawa tunaongelea habari ya msiba wa Wayahudi kuwa shangwe na furaha na vicheko na sherehe. Haleluya. Inawezekana kama nyaraka za Hamani za kuua Wayahudi kwa sahihi ya muhuri wa pete ya mfalme zilitanguliwa kwa maombi ya siku 3. Haleluya. Zilitanguliwa, waliopangiwa kuuawa wao ndio wakapangiwa kuua, na waliokuwa wamepangiwa kuua ndio wakapangiwa kuuawa. Ni jambo kubwa sana. Natamani Mungu atutilie akili za kimungu za moyoni za kuelewa Mungu anachotaka tukielewe katika haya. Mungu anachotaka tufahamu, kuweza kuona kitu Mungu anataka tukione. Kama unaweza kuomba Mungu, mwambie Mungu, nibadilishe nia. Kuna kitu Warumi inaita sura ya 12 na mstari wa 2 inaita, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe. Unajua dunia hii ni dunia. Ukiumia unalia kama yeyote akiumia, lakini ukiwa hauko kwenye umekuwa transformed, umebadilishwa nia, ukiumia unaimba. Na watu wanachoongea. Wakati Kaisari Nero alipokuwa anatesa Wakristo baada ya kuchoma Rumi, yeye akitaka, alikuwa anatunga mashairi. Kaisari Nero alikuwa anatunga mashairi, nyimbo, tunga mashairi, na akitunga mashairi wakati mwingine anataka athibitishe kile chotunga kivitendo. Wakati fulani akatunga mashairi ya kusifia nguvu za moto. Naelewa vizuri? Nero akatunga mashairi yanayosifia nguvu za moto. Ameimba sasa, nadhani alikuwa na mapepo. Baadaye akili kamwambia, sasa unasifia nguvu za moto, usifanye demonstration, uonyeshe.
Akaamua kuambia wahandisi, wachoraji wale wa majengo, architects, wachore Roma mpya, wachore plani mpya ya mji. Walipomaliza kuichora, hata kabla haijajengwa, akaamua kuchoma iliyokuwepo, ila testi nguvu za moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachoma Roma ya kale kabla hajajenga Roma mpya, akaichoma. Watu wengi wakafa, uasi ukatokea ukawa mkubwa. Akawaza afanyaje? Mtu mmoja akamshauri akamwambia, sema Wakristo ndio wamechoma Roma. Ndio Wakristo kina Petro ndio wanahubiri kule Rumi, injili imeshakuwa pamba moto, watu wanageuka. Alafu vita ikaanzia pale ya Wakristo. Nero katangaza akasema, Wakristo wamechoma Roma. Wakristo wakaingia kwenye mateso hayajawahi kutokea. Wakristo walikamatwa, wengine walikuwa wanawekwa kwenye maonyesho kwenye viwanja, wanaachiliwa simba wenye njaa siku kama tatu hivi, wanararua watu, wanacheka, wanashangilia. Wengine walikuwa wanawekwa kwenye moto, wanafungiwa kwenye mti kama nguzo hiyo hapo, alafu moto unawashwa, wanaungua kutokea miguu, moto unapanda mpaka mtu anakufa. Na wote walikuwa wanakufa wanaimba, wote walikuwa wanaimba, wanaliwa na simba wanaimba, wanachoma moto wanaimba. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mwaka 1880 kadhaa hapo hapo Uganda nango hapo vijana fulani walijitokeza, Kabaka Mwanga naye pia akaamua kuchoma Wakristo. Wala walikuwa hata si wa Pentekoste kwamba wamejazwa roho sana, ila walijazwa roho. Hata hivyo walikuwa Waanglikana, wa Roman Catholic, wamejazwa roho wa Mungu, wanampenda Yesu sana. Haleluya. Walikuwa wanachoma moto hapo sehemu inaitwa Namugongo hapo Kampala, wanaimba, wanakatwa viungo, miguu, mikono, wanaimba hapa Uganda. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo anaposema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya mioyo, kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Kitu kinachoitwa kufanywa upya nia, jambo tunalihitaji sana. Ukiishi ndani mwako inaishi nia iliyofanywa upya. Shetani afanye atakavyofanya, lakini awe na hakika hatakushinda. Awe na hakika hatakuyumbisha tetemeke hata kidogo, hata angefanya namna gani. Tunasumbuliwa na kukutana na majaribu huku tunaishi na nia zile za kale. Kinachotutesa si majaribu, tunateswa na nia za kale. Umeelewa vizuri? Kinachotuliza wala sio majaribu, tunalizwa na nia tulizonazo ndani mwetu ambazo hazijageuzwa na kufanywa upya. Magomvi tulionayo ni nia za kale, sio makosa tuliyotendewa. Umeelewa nilichohubiri hapo? Magomvi tulionayo sio ambayo ndiyo tatizo. Tatizo ni kukutana na magomvi ndani ya nia ya kale. Umeelewa? Jina la Yesu libarikiwe. Watu wenye nia mpya Walichoma moto wakiimba. Haleluya. Stefano alipigwa mawe akiimba. Haleluya. Akisema, Baba usiwahesabie dhambi hii. Vinyongo tunavyoshikiana ni nia za kale. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mgeuzwe. Kama kuna kitu tunakihitaji, kama kuna kitu tunatamani na Mungu anatamani kitokee kwenye maisha yetu, ni Mungu atubadilishe utu wa ndani. Anasema kwamba Kristo aumbike mioyoni mwenu. Kristo aumbike mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, walikuwa wakiwa pamoja na Yesu, ametengeneza chakula, mikate mitano imewatosha wengi, wanafurahi sana. Wakitoka wakienda baharini, upepo ukavuma, kama sio wale tena. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Nia haijafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia haijajengwa tena upya, haijatengenezwa kuwa nia ambayo kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 kinaita nia ya Kristo. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 inasema, nani aliye na nia ya Bwana? Naanza kusema wanadamu wa tabia asili, mstari wa 14, hayapokei mambo ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyapokea kwa sababu, wala hawezi kuyatambua kwa sababu yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mwanadamu wa tabia ya rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Haleluya. Akafika mahali akauliza, ni nani aliye na nia ya Bwana amwelimishe mtu huyu wa tabia ya asili asiyeweza kuyatambua mambo ya roho? Tabia ya asili inakuwa kikwazo, kizuizi cha kumwezesha kutambua mambo ya Roho Mtakatifu. Tabia ya asili, nia ya zamani. Haleluya. Inamfanyia mtu kikwazo au kizuizi cha kuweza kupokea mambo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Nia ya zamani, nia ya zamani, nia ya asili, tabia ya asili. Haleluya. Kwaka analia moyoni, mwandishi Paulo analia moyoni, ni nani aliye na nia ya Bwana amelimisha mtu wa aina hii? Nani atokee aliye na nia ya Bwana amelimishe? Akasema katika mstari wa 16, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bado ni Mungu kwangu. Anabakia kwangu kuwa Mungu Baba. Ndicho anachosema, mnawaza.
Juu ya Bwana? Wakati wako kwenye mateso, unaona kama haitawezekana, mnawaza nini juu ya Bwana? Sio wanafunzi wamemaliza kuhudumia mkutano. Yesu alikuwa amekuwa na muda mrefu wa mafundisho, amefundisha mifano mingi sana ya mpanzi, ya haradali, ya nini nini, mifano mingi sana. Kawa jioni amechoka, kaingia kwenye mashua, kawaambia twende ng'ambo. Safari kaanza, yeye akasinzia, kalala kwenye mto huko chini kwenye shetri, akasinzia. Mawimbi mazito yakaja, pepo mkubwa sana ukavuma, mashua ikaanza kujaa maji, dhoruba ikawa kubwa. Bwana Yesu ana shida, ametulia. Wanafunzi wanahangaika, wanaona wao watakufa tu peke yao na Yesu tabaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndilo linatupata wakati mwingine, tunakuwa na shida kubwa, tunasahau tuambia kwamba tukipita kwenye maji mengi yuko pamoja na sisi, tukipita kwenye moto nako pia yuko pamoja na sisi, katika mazingira yote tuko pamoja naye. Unayaambia tu kama mtaweza kuwa Yesu kwanza, na mimi mtaniona. Lakini kama hauna uwezo wa kuwa Yesu, nina hakika na mimi niko salama, kwa sababu hapa nilipo niko pamoja na Yesu. Haleluya, haleluya. Kama mtaanza na Yesu, basi na mimi mtaniweza. Lakini kama Yesu najua hamwezi, mwana hakika hata mimi pia hamniwezi. Rahisi hivyo, mwambie jirani yako rahisi hivyo. Au huna hakika kama Yesu ni nani? Muulize. Muulize tu, au usimwonee aibu. Muulize, au huna hakika kama Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko ndani ya mashua. Mnaulizana swali, tunaangalia mashua ambayo nadhani inawaangamiza na Yesu yumo ndani. Haleluya, haleluya. Wangapi wako na Yesu? Tarajia shwari kuu katika jina la Yesu. Tarajia kuingia kwenye msimu wa shwari kuu katika jina la Yesu. Tarajia dhoruba, mawimbi, upepo kugeuka kuwa shwari kuu katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu yumo. Yesu yumo. Kama Yesu yumo, mawimbi sio kitu. Ndani ya muda mfupi yatageuka kuwa shwari kuu katika jina la Yesu. Na ndivyo ninavyotazama mwaka 2024, naona mawimbi yanayogeuzwa kuwa shwari kuu katika jina la Yesu. Naona tufani inayogeuzwa kuwa shwari kuu katika jina la Yesu, katika maeneo yote, katika biashara, katika ndoa, katika huduma, katika kanisa, katika afya, shwari kuu katika jina la Yesu. Shwari kuu katika jina la Yesu. Haleluya. Tarajia shwari kuu kwa sababu Yesu yumo ndani ya mashua. Yesu yumo ndani ya mashua. Tunaingia mwaka na Yesu, na ndio maana tunaomba Disemba, kwa sababu tunataka kuingia mwaka na Yesu. Shwari kuu katika jina la Yesu. Nataka tutazame mwaka kwa sura hii. Badilisha nia yako, badilisha kila aina ya uchafu ulioingizwa na majaribu mengi na magumu mengi umekutana nayo. Unajua yanafanya contaminations fulani, yanafanya mwambukizo fulani wa akili. Naona kama kuna vitu havitaki kutoka, vimegandamana hapo. Ondoa kwa jina la Yesu. Ambia Roho Mtakatifu, ondoa hivi vitu vimegandamana kwenye ufahamu, huu uchafu ondoke, uanze kuona.
Mwaka wa amani, mwaka wa shwari kuu, mwaka wa neema kubwa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unapoomba uombe kama anayeomba anachokiona. Uombe ukiona katika jina la Yesu. Usiombe bila maono, omba na maono.
Kwamba uone mwaka ukiwa ni mwaka wa amani, mwaka wa shwari, maeneo yote yale ambayo ulikuwa unaona kuna shida, amini kwamba mwaka unaokuja hakutakuwa shida tena, maana ni shwari. Hebu sema shwari, shwari. Tangazia yale maeneo yote ambayo kulikuwa na dhoruba, sema kutakuwa shwari. Na haya maneno yanasikia, haya maeneo yanasikia, maana dhoruba ni roho, lazima tuikomeshe kwa jina la Yesu.
Nataka kufanana na Yesu.
Unapoabudu, hebu omba ukiamini kwamba Yesu yuko mahali hapa, na kwa jina la Yesu ndio kuna kitu kinafanyika.
Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Asante kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni Bwana wa amani, ni Bwana mtuliza dhoruba. Hakuna jambo gumu linalokushinda, yote unayaweza. Tuko mbele zako jioni hii Mfalme, tumesalimisha maisha yetu. Baba, unatujua maisha yetu, mienendo yetu na tabia zetu. Ni kweli Bwana, tunakuhitaji. Tumekutana na mambo kadhaa katika maisha yetu na tunajua anayeweza kutusaidia ni wewe peke yako, anayeweza kutuvusha ni wewe peke yako, anayeweza kutuliza dhoruba ni wewe peke yako, anayeweza kutupa ushindi ni wewe peke yako.
You are all that matters. Everybody sing it. Oh, eh, oh. You are all that matters. Jesus. Holy Ghost. Oh. Sing it from your heart now. Oh. You are all. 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 Chananya tiki tiki patukupo tiki tiki patokototade betukumenyanya na patakomeneno seteke petonga esete padoko epelondiba diba namasitata. Hey, they will bring their houses, they will bring their money. I don't want. All I want is Jesus. All I want is the Holy.